Kuna mtazamaji mmoja ni Danieli Lepapa, unauliza kisukari ni nini? Kisukari ni diabetes. Tunazungumza kuhusu diabetes kwa watoto wadogo. Brayo wa Webuye anasema asante sana kwa kazi nzuri. Beni kutoka Turkana County unasema unatupata vizuri sana, kongole kwa kazi yenu. Unasema asante sana kwa kutazama. Nawapata vizuri kutoka sehemu za Kiambu, hujatupatia jina lako. Shukrani sana kwa kutazama. Mwingine kunradhi, Augustine kutoka Kite anauliza signs na symptoms za ugonjwa wa kisukari ni gani kwa mtoto? Utatujibia hilo kwa sababu ni wengi wameuliza. Nikusomee nyingine. Kuna mwingine anasema kisukari kwa watoto ni kutokana na cells za pancreas zinapoharibika. Kuna mwingine anauliza dalili za mtu mzima ni zipi? Mwingine Isaac Tong kutoka Kiambu, napata vizuri sana. Shukran sana kwa kutazama. Kisukari kwa watoto inatokana na cells za pancreas kuharibika. Je, inaweza ambukizwa? Huyu ni Brian wa Mwangale Kimilili. Nyingine ni kutoka kwa Morris Milimu akiwa Njoro, anauliza kuna types gani za diabetes, chakula na aina ya mazoezi ambayo mtu anastahili kufanya. Kwanza kabisa, labda kwa wale ambao wametazama baada ya wewe kusema, dalili ni zipi za ugonjwa wa kisukari?
Dalili za kisukari kwa hata type 1 hata type 2 ni kukunywa maji sana, kiu zaidi, kuenda choo, msalani, kukojoa mara nyingi. Mtu anakula lakini hashibi, kusikia we uko mchovu kila wakati hata ikiwa hujafanya kazi. Kwa watu wazima kuna macho yanaanza kutoona vizuri na wanaanza na wakiwa na kidonda ama alsa kidogo kupona, hata watoto kupona inakaa sana, lakini watoto hawafiki hapo, lakini watu wazima ikiwa ni waume impotence inaanza kuingia na lakini sasa hiyo ni vile tu ukiwa umekaa sana bila kutibiwa ama kumanage ndio complications sasa inaingia, lakini hiyo dalili hiyo nimesema, hiyo ndio basic ones kwa kila mtu.
Na umetutajia pale mwisho tulipokuwa tukielekea mapumzikoni, mtoto akikaa bila dawa kwa muda wa mwaka mmoja Atakufa.
atakufa. Yes.
Kwa hivyo ni vizuri watu wapime watoto mapema, hata mtoto kama hajaonyesha dalili, unapoenda hospitalini ni muhimu pia kumchunguza.
Vizuri ni watoto, unajua hawakai wakiwa na diabetes, hawakai sana kwa sababu pancreas imeharibika kabisa. Kwa hivyo symptoms yao inakuja haraka sana na wanaonekana wako na shida wako na shida na wakipelekwa hospitali wakikaa bila kupewa dawa hata they go into a coma. Kwa hivyo watoto hawakai sana. Watu wazima ndio wanakaa, hata mtu mzima anaweza kaa hata miaka 10 bila kujulikana ako na diabetes akikosa kupimwa, lakini watoto hawakai kwa sababu pancreas imeharibika, hawana insulin.
Kwa hivyo ugonjwa huu ukigunduliwa mapema kwa mtoto mdogo unaweza kuisha ama ataishi nao jinsi ambavyo tumeelezwa, yeye ataishi na ugonjwa huo
Ata, kwa sasa research inaendelea ionekane vile wanaweza tibu pengine cells replacement in the pancreas, lakini kwa sasa diabetes ni condition ya chronic unakaa nayo mpaka kwa maisha, lakini management ndio inawapeleka vizuri sana na watu wanakaa miaka mingi sana wakiwa hawana shida. Kwa hivyo ndio tunaambia watoto kama Mong'are na wale wadogo, hii management ndio kitu muhimu sana. Kile wanafanya leo ndio itakuwa wawe watu wazima, wawe watu kama watoto wale wengine ama kama watu wale wengine kwa in the country miaka 20, miaka 30, 50. Tunaona watu siku hizi hata tuko na daktari mmoja alishikwa na diabetes akiwa miaka 7, leo almost 50 na ni Kenyan. Ameoa, ako na watoto.
Na amesoma medical school na unaona ni mtu kweli amejijiunga sana na anasomesha watoto kama hakuambia hakuna shida.
Kwa hivyo kupata kisukari si eti ni ugonjwa, ni mwisho wa dunia, sio?
Hapana.
Mong'are, mama ametueleza kwamba nyumbani wewe ndio unawasukuma zaidi hata kujipima, kula vizuri. Shuleni unawasaidia wenzako.
Ndio.
Ulipogunduliwa kwamba kuna kisukari, walisikia vipi? Unawasaidia vipi?
Hawa wanakuja wananiuliza hizo maswali tu, ulipata aje, unaweza jikinga aje, chakula unafai kukula. Nawaambia hiyo kwanza nawaambia hiyo si ugonjwa, hiyo tu ni condition ni yenye na utakaa nayo. Alafu nawaambia chakula kama ni sukari, juu ni nyinyi hamna, mnaweza weka lakini kidogo. Chumvi wasiweke kwa ya juu, hiyo ni mbaya. Na pia mafuta, kwanza mafuta yenye ni imeshikana hiyo.
Na unaona wamebadilika hata shuleni, kwa sababu watoto wadogo nyinyi mmezoea chips chips hivi, masausage, burger, pizza. Unaona wanabadilika wakiwa shuleni, wanataka kula vyakula ambavyo ni healthy.
Ndio.
Na mama, unaona tunaweza kubadili mienendo yetu hasa wazazi, kwa sababu unataka kuonekana kwamba ukinunulia mtoto wako pizza ndio mko class, nyinyi mmechanuka kidogo, hamjalalia masikio. Unaona mahali ambapo tumefikia tunaweza kubadilika kama jamii.
Mahali tumefikia inabidi tubadilike tu, kwa sababu ukiangalia kama hizo chakula, hizo mapiza nini kwa wingi zinaleta madhara mingi. But kuna hizi chakula za kawaida kama nduma, kama githeri, maharagwe hii ambazo zinapatikana, omena. Ni chakula bora ukianza kufundisha watoto wako kuwa ni chakula nzuri. Wakue wakijua kuwa ni chakula mzuri, itawasaidia.
Na unajua watu wengi wanasema eti ukikula vyakula kama hivyo, nyinyi hamjachanuka. Kwa hivyo watoto ambao wamegunduliwa na kisukari, mnawasaidia vipi hasa wakati kwa upande wa matibabu, kwa sababu wengi wanaweza fikiria kwamba matibabu ni ya bei ya juu. Mnawasaidia vipi?
Vile tunafanya ni tukiwa na mipangilio hiyo, hata tunachangisha pesa kutoka kwa watu, kutoka kwa companies kama hii Diabetes Walk tunaongea mambo yake na tunawapa hao watoto kile wanataka, masomo, wanakutana na watoto wale wengine hata kwa camp tunasaidiana na Safaricom Foundation, tunakutana na hao watoto wadogo na wale wakubwa, wale wamemaliza, pia educators wanakuja wanaambia, sisi tulikuwa kama ninyi na mnaona kule tuko kwa kazi, tuko kwa university, na wanaona hivyo wanakuwa very encouraged. Na kwa hivyo camps tunawatembelea kwa mashule tuone vile wanafanya kwa shule. Tunatembelea kwa nyumbani kwa sababu unaweza patia dawa lakini uone management sio halali. Kwa hivyo tunaenda nyumbani tuone kaa kuna shida ingine.
Na dawa kwa hivyo pia mnawapatia?
Tunawapatia insulin, hiyo dawa yao wanajidunga mara mbili mara tatu. Hiyo wanachukua kutoka kwa center ama kutoka ile 17 centers nilisema Kakamega, kuna Kakamega, kuna Nyeri, kuna Embu, kuna Mombasa, kuna hapa Mama Lucy, Nairobi, Gaira, na watu na wao watoto na wazazi wao wanaenda huko na wachukua, wanakujia hiyo dawa.
Wako Nakuru na Ngaira.
Tunawapima, tunawaambia ni lazima wafanyiwe annual test ya macho, ya meno, kwa sababu najua sukari iko na impact na hiyo, na waangaliwe miguu kila wakati wakienda kwa clinic waangaliwe.
Na hiyo dawa wanapewa bila malipo, sio?
Bila malipo.
Na mtu akitaka kupokea dawa, labda mtoto wake amegunduliwa sasa, bado anaweza pewa akienda kwa hizo centers?
Akienda wiko centers, mtoto aangaliwe na akiwa na karatasi kutoka mahali pengine ama hospitali ingine, ni daktari tu kuangalia aone mtoto amegunduliwa ako na kisukari na akuwe registered.
Naam.
Hiyo tu Atakuwa akipokea hiyo dawa.
Atakuwa akipokea dawa. Naam, na Jumamosi hii kutakuwa na matembezi.
Ambayo yataongozwa na Waziri wa Afya Sicily Kariuki, sio?
Yes.
Hapa Nairobi,
Hapa Nairobi kutoka Carnival, yes.
Kutoka Carnival. Kwa hivyo watu wajitokeze kwa wingi.
Sana.
Hizi shati zinauzwa?
Hizi shati tunauza.
Yangu iko wapi?
Yako iko na unaona hata hii iko hapa somewhere wamekuletea.
Kwa hivyo matembezi siku ya Jumamosi kuwahamasisha umma na kuchanga pesa ambazo zitasaidia watoto ambao wanapatikana na kisukari.
Kisukari, hata walimu. Hiyo training nilisema hata walimu na watoto tunawafundisha mambo ya kisukari na vile watoto wataishi na hata parents tu, hata hao tunawaleta kwa hiyo camps na imekuwa hata Samu alikuwa ananiambia wakati wa kwanza alikuja hiyo camp alifurahi sana.
Na tunashukuru sana kwa muda wako.
Asante.
Lakini la muhimu ambalo tunalisisitizia ni kwamba heri kinga kuliko tiba, sio?
Tiba.
Lakini mtoto akipatikana na ugonjwa huo sio mwisho.
Sio mwisho.
Na kuna dawa ambazo zinaweza patikana, chakula kizuri, mazoezi, sio? Asanteni sana. Mong'are, shukrani sana kwa kuelimisha wenzako, sio?
Sababu ya
Na mam, shukrani sana kwa kuruhusu Mong'are aje studioni kuelimisha wenzake.
Watu wakuje kwa walk on Saturday, tutembee na ni exercise pia.
Ni exercise pia, hata mimi nitakuwa pale. Shukrani sana mtazamaji, sina la ziada.
Asante.
Kesho ni siku Mungu akitujalia, nampisha Mary Kilombi kwa taarifa za KTN Leo. Kwa heri.